Refresh.
Going on to the next one, Linah Sanga, ladies and gentlemen, ambaye ametoa ngoma yake mpya inaitwa Kama Yeye. Kama unakumbuka tulifanya interview na Rachel, na baada ya ile interview kuruka hewani huko mtandaoni, comments zilikuwa nyingi sana na zilikuja kwa Linah kuwa hamsaidii mwenzie, hampi support katika kazi zake za mziki. Sasa hizo comments zimemfikia Linah na majibu yake ni ya haya hapa.
Niliziona, lakini unajua siku zote wale ni watu tu wa nje, wako nje. Wao wanaamini wanavyoviamini wao, wanatengeneza mitazamo yao wao. Kwao ni wengi sana. Mimi mmoja tu siwezi nikadili nao wote. Umenielewa? Lakini kwenye swala la kusapotiana, mimi na hicho tunasapotiana. Na msapoti vile ninavyoweza mimi kumsupport. Kumsupport mtu haitakiwi uende kwenye mitandao, jamani namsupport nimemfanyia hivi, ila yeye mwenyewe tu anajua kwamba da, ila mimi hapa nilikuwa hapa kutokea hapa. Linah kwa uwezo wake mdogo kanifikisha hapa. Kivyo vyote vile. Mimi sio meneja, mimi sio bilionea kusema kwamba sijui nifanye nini. Na kitu kingine watu tujue, kila mtu ana wakati wake, kila mtu ana nafasi yake. Hata Rachel ana nafasi yake, na hata yeye mwenyewe anamwambiaga, wakati wako kama upo upo tu, utacheleweshwa, lakini ukifika lazima utatimia. Huwezi ukashindana na fate hata siku moja. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho namwambiaga. Sometimes kumsupport mtu hata kwenye ushauri kwamba bwana mimi hapa nimefikiria hivi, hapa kwa nini usifanye hivi, usifanye hivi? Kwa sababu ni ndugu yangu, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, hivyo.
Kiupande wa Linah tumsikii kama wasanii wengine ambao wapo ambao sasa hivi wanatoa EP, album na kuendelea. Wewe upo kimya, hauoni umuhimu wa hivyo vitu au unaona labda kuna hasara tunatoa single single au ni vipi?
Mimi siku zote niko hivi, waga sipendagi kufuata kila kitu ambacho mtu anafuata au kikani pressurize. Waga napendaga kutulia kwanza. Sio kila mtu anafanya vile na wewe yeye anavyofanya ndo na wewe utaweza kufanya vile vile. Kwa hiyo lazima kidogo uweke plans kwamba okay, mwenzangu ameweza kufanya hivi kwa haraka, mimi nitaweza. Yeye amefanya nini? Alivyovifanya yeye na mimi nitaviweza kuvifanya. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni mtu ambaye waga nafuatisha tu wakati. Nikiona sasa hivi ni wakati wangu wa kufanya album kulingana na uwezo wangu nitafanya. So far nafanya kazi mwenyewe na timu yangu. Sipo kwenye management yoyote. Kwa hiyo vitu kama hivyo sometimes vinahitaji utulivu kidogo. Umenielewa? Vinahitaji watu mkae, uwe na watu wa kushauri. Kifanya kitu kama hicho muhakikishe kinafika pale ambapo kutoa album baba sio kazi rahisi, sio kitu kidogo, kwa sababu mimi nimeshawahi kutoa album yangu mara moja tu, lakini niliona the way ambavyo tulikuwa tunachanganyikiwa. Na yote hiyo ni kuhakikisha, lazima unataka kuhakikisha album nyimbo zote zile 10, 12, 13 zote zimefanya vizuri.
Pia Linah amewajibu walimwengu wote wanaosema anavaa vinguo vya nusu tupu na picha zake za mitego sana, ingawa ana mtoto mdogo wa kike. Wengi wanadai mtoto wake atajifunza nini. Linah, what's up?
Unajua hata sisi wakati tunakuwa wazazi wetu walikuwa wanavaa hivi tunavyovaa. Kwa nini tusingekuwa tunaambiwa mnavovaa hayo magauni hayo madubwasha hayo, watoto wenu wakija kuwa wakubwa watawaangalia hivyo hivyo hata nini? Kwa mimi nachoamini siku zote ni wewe mtu uko kwenye wakati gani, uko kwenye kipindi gani, upo kwenye, sijui nisemaje, kwenye mazingira yepi kwa muda huo. Mimi ni kioo cha jamii, mimi ni msanii. Napokuwa kwenye kazi yangu lazima nivutie. Siwezi kufanya kazi hivi hivi tu, lazima niwe na kitu ambacho kitamvutia shabiki. Cha kwanza sauti yangu, cha pili na vitu vingine vya ziada. Ndio maana utakuta mtu anasema, mimi fulani napenda nyimbo zake ila mwenyewe simpendi. Yupo yupo tu, yani sio, unajua hizo. Kwa hiyo huwezi kumridhisha kila mtu. Kwamba nikivaa leo hii magauni marefu wataanza kunisema, una siku hizi anavaa magauni sio nini. Nikivaa nguo fupi watasema, anavaa nguo fupi. Nikivaa nguo ina mpasuo sio nini, anavaa nguo ina mpasuo. Sasa binadamu huwezi kumridhisha kwa sababu kila kitu kwake atakiona kibaya. Kwenye upande wa mtoto wangu, mimi namuomba tu Mungu anisaidie mtoto wangu awe kwenye mazingira mazuri. Umenielewa? Aishi kwenye mazingira mazuri. Atapita njia zake yeye. Sidhani kama ataweza kupita njia zangu, kwa sababu naamini hata mimi sijapita kwenye njia ya Mzee Sanga, sijapita kwenye njia ya Mama Sanga. Kuna baadhi nimepita, kuna baadhi sijapita. Kwa hiyo sio zote ambazo atapita, ila tu namuomba Mungu. Mimi namwachiaga Mungu, maana kwenye masuala ya ulezi hicho ni mzazi na Mungu wake. Mtu mwingine yote hawezi, kwa sababu yeye mwenyewe anayekusema kuhusu mtoto, kuhusu nini, yeye mwenyewe si ajabu anaya kwake anamshinda. Kwa hiyo ni kawaida. Mimi swala la mwanangu kikubwa tu aishi kwenye mazingira mazuri, alelewe katika njia nzuri. Hicho ndo pekee ambacho namuomba Mungu na nitajitahidi.
Ikitokea kuna lolote Boko ametoa, hilo ni njia yake yeye na ametoa yeye ni binadamu pia. Sio eti kwa sababu mama yake alikuwa hivi. Kwa sababu ndio maana nimeuliza. Mimi mama yangu anawezekana labda na mdomo sana. Kwa hiyo jamani amefuata mdomo kama mama yake. Umenielewa? Huyu yuko hivi lakini mbona mama yake hakuwa hivi? Umenielewa? Kwa hiyo sio vitu vyote kwamba mwanangu eti ndo ataangalia kwamba mama alifanya, hapana.
Ulipata tatizo kutoka kwa Harmonize, tumeona ile post bado ipo mpaka sasa hivi kutoa msisitizo kwamba mziki haujafanya kwa kiki wala nini. Wengine wakipost kama zile huwa wanazifuta, lakini kwa Lina tumeona mpaka sasa hivi bado ipo.
Aya, mimi nimeiacha kwa sababu nataka mtu yote atakayepitia katika page yangu akutane na hicho kitu ili aweze kupata jibu la kitu ambacho kilitokea before, kwa sababu watu wengi walikuwa wanafikiri labda sijui natafuta kiki au sijui nafanya nini. Yaani kwamba nataka nitoe ngoma na Harmonize maybe kwa kupitia hivyo tulichokifanya ndo hiyo ngoma itaweza kwenda. Ndio maana nikaamua kusisitiza, kwa sababu hata ile tukio lilivyotokea mwanzo tulikuwa tunaliongelea sana, ambapo nilisema sitoliongelea tena. Watu wengi walikuwa wanafikiria hivyo kwamba labda mimi natafuta kiki. Kwa hiyo ndio maana ile post nimeiacha, ina umuhimu, of course ina make sense. Hata mtu mwenye akili ataelewa ni kitu gani ambacho nilikuwa namaanisha. Au yule shabiki yangu kindakindaki ambaye ananifuatilia since hivyo. Wengine kiki waga tuzitengeneze zinatufuataga. Ikitokea tukio limetokea ndo kama hivyo, linakuja tu linatokea, wewe unashangaa.
Refresh.